Wagala wagala ndugu yangu Mpoki Buya Kamina Mwandagasi.
Wagala Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mm.
Mimi kabla ya yote Mwakilembe, tuwaalike tu ndugu zetu ambao wako huko ulimwenguni kwamba pia tunalo kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Mm.
Wanaweza wakajiunga kupata taarifa na maarifa kwenye grupu hilo ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga ama maisha ya michongo michongo.
Mhm.
Isaya Benson Mwakilembe, Afrika ndo kama hiyo unavyoiona. Afrika ina mbwela mbwela, Afrika bado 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 sana iko nyuma, na hii ni kwa sababu tu tushaingizwa kwenye mtego.
Mm.
Tushaingizwa kwenye mtego. Ndio maana kuna wimbo mmoja ameimba Juma Nature, anakwambia mshike mshike ndege tunduni, kama unaukumbuka, kwamba tumeshaingizwa kwenye mtego ambao kidogo viongozi wetu.
Mm.
Ndio maana sisi Mwakilembe tukaja na kitabu tukakiita Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika.
Mm.
Tukaandaa kitabu mwaka jana kwamba nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika, kama viongozi wa Afrika tayari walishaingizwa kwenye mitego ambayo kwa kweli Mwakilembe, ili kujinasua kwenye hiyo mitego unahitaji uwe na akili kubwa sana ambayo kiasi kwamba mzungu asiweze yani kukuelewa wewe uko upande gani.
Mm. Mm.
Lakini hakuna namna Mwakilembe, hakuna namna unaweza ukafanya ili kuikwepa hii mitego ya wazungu bila damu kumwagika. Hakuna namna.
Kweli.
Hakuna namna. Inabidi viongozi wetu waufahamu ukweli huu kwamba mabadiliko ya kweli hayaji kwa kucheka cheka.
Mhm.
Mabadiliko ya kweli Mwakilembe hayaji kwa kufungana fungana eti mnaekana ndani mara mmekamata huyu weka ndani. Hamwezi endelea kwa staili hiyo. Hakuna kitu kama hicho duniani.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna. Umeona? Mabadiliko ya kweli hayaji kwa alisema ndugu ya huyo kiongozi wako huyo wa Msoga kwamba hoja haipigwi lungu, Mwakilembe.
Mm. Mm.
Lakini sasa Mwakilembe, Afrika hii viongozi wanafanana kwa tabia zao, wanafanana kwa tabia zao kwa sababu wao mabosi wao ni wale wale.
Mhm.
Mwakilembe. Unaweza ukajiuliza Mwakilembe ya kwamba Marekani kwa nini ameweka kambi nyingi za kijeshi Mashariki ya Kati? Kambi nyingi sana za kijeshi Mashariki ya Kati.
Mm.
Nilikuwa nawaambia wanafunzi wangu wakati fulani kwamba uwepo wa kambi nyingi za kijeshi Mashariki ya Kati ni kwa sababu tu zile kambi za kijeshi ni kulinda maslahi ya Marekani, maslahi ya Umoja wa Ulaya, maslahi yao wao hapo Mashariki ya Kati, ili kufanya lile eneo litawalike.
Mhm.
Yani ukizingua na kupiga hapo hapo, wanaweza wakapanga mapinduzi wakiwa hapo hapo, umeona, alafu wanajifanya wao kama vile hawajui kinachofanyika. Yani wanaweza wakapanga mapinduzi Mwakilembe, wewe katika nchi yako.
Mm. Mm.
Na taarifa zingine Mwakilembe, Botswana hapo kuna kambi ya kijeshi ya Marekani. Unaweza ukajiuliza Botswana wana shida gani?
Mhm. Aha.
Unaweza ukajiuliza Mwakilembe, hivi Botswana wao Botswana wana shida gani?
Mm.
Yaani kwamba kuna magaidi Botswana?
Mm.
Yaani kanchi kadogo kana si milioni 2, si milioni 3, si 5, imekaa sikumbuki vizuri, lakini wameweka kambi ya kijeshi ya Marekani. Inafanya nini kambi pale Botswana?
Mm.
Kwa Mwakilembe mambo ni yale yale tulikuwa tukizungumza kwamba basi ndo mkojo huo mdogo mdogo, basi mkojo mdogo mdogo ndo unaoloanisha chupi. Ndugu yangu mmoja anaitwa Phineas Nyamandege ameniambia kwamba Mpoki mzaa mzaa wa mbuzi, mtoto alimpanda mama.
Mm.
Mzaa mzaa wa mbuzi, mtoto alimpanda mama. Si mzaa mwingi. Unacheka cheka naye, unacheka cheka naye, mtoto akaja akampanda mama. Mzaa mzaa wa mbuzi, ameniambia ndugu yangu Phineas Nyamandege.
Mm.
Sasa ukienda hii makambi kambi achana nayo, kuna kambi ya kijeshi iko pale Niger ya Marekani.
Mm. Mm.
Ina personnel 1,000, personnel 1,000, wanajeshi 1,000 wako pale wa Marekani. Sasa najiuliza wako pale walikuwa wanafanya nini pale wanajeshi wa Marekani?
Mm. Mm.
Kuna kundi la waasi la Niger Delta pale Niger mpaka leo lipo, wameshindwa kulimaliza, na kambi ya kijeshi ipo Marekani.
Mhm. Mm. Mhm.
Kuna kambi kubwa ya Ufaransa na Niger ina personnel 1,500. Umeona? Unajiuliza hii kambi ya Wafaransa hapa Niger ilikuwa inafanya nini kwa miaka yote hiyo, wakati kundi la waasi lipo ambayo inaongozwa na Rasi Egibola liko pale miaka mingi toka miaka ya 96 97. Bwana Mwakilembe, unajiuliza Kote huko nenda Mali zilikopo kambi za Ufaransa, Burkina Faso zilikopo kambi za Ufaransa, Afrika ya Kati zilikopo kambi za Ufaransa, lakini bado hakuna.
Mhm.
Na ukiangalia pale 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 Niger, unaambiwa asilimia 40 ya 41 watu wa Niger ni maskini, ni maskini kunuka, na Mfaransa yupo hapo Ufaransa, na Marekani yupo pale, na makambi yao yapo.
Mm. Mm.
Kuna Mwakilembe. Kwa sababu unajiuliza kwamba ni nini, yani nini sasa shida Afrika? Yani Afrika huku ni kwamba watu viongozi wetu wanavuta bangi, yani unashindwa kuelewa kwamba wanavuta bangi au shida ni nini kwa viongozi wetu wa Afrika ndio yao Mwakilembe. Hotuba ya mwaka tarehe 25 mwezi wa 5 1963 ya Osagyefo Kwame Nkrumah anasema kwamba wa Afrika tukitumia mto Kongo peke yake, achana na Niger, Kongo peke yake Afrika umeme unakuwa Afrika, nchi Afrika nzima kunakuwa na umeme.
Mm.
Kongo peke yake Afrika nzima unakuwa na umeme. Kongo peke yake.
Mhm. Mm.
Angalia Kongo hapo, 55% ya Kongomani wanatumia vibatari, hakuna umeme wa uhakika.
Mm.
Hiyo ni Kongo. Eti Kongo ni Kinshasa.
Mm.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo Mwakilembe ukiangalia sasa Niger, sasa wale watu hawa wakina Abdulrahman Tichani hawa hawataki kuchekacheka.
Mm. Mhm.
Umeamua, yani lazima kafara itoke. Lazima kafara itoke, lazima damu imwagike. Wale unawapa siku 30 wa Faransa, kwani ni kwao pale?
Mhm. Mhm.
Pale sio kwao Mwakilembe. Na wenyewe pia wameng'ang'ana kama hatuondoki. Ni hatuondoki. Kwani Niger ni ya baba yao au ya bibi yao?
Mm.
Unajua Mwakilembe ni aibu. Sasa unatoa, mimi ningesema mimi ningekuwa ni mimi Mwakilembe.
Mm.
Mimi ningekuwa wa kwanza kufa. Mimi ningekuwa ndo rais wa Ufaransa mimi.
Mhm.
Umeona? Labda rais wa Niger.
Mhm.
Labda ameogopa walichomfanyia Patrice Etienne, Patrice Emery Lumumba Kongo.
Mhm.
Lumumba Kongo kwa naishia kama zangu. Alisema kwamba masaa 24 muondoke wa Belgiji.
Mm.
Sio siku 30 kama alivyosema Abdulrahman Tichani.
Mm.
Maana Abdulrahman amewapa siku 30 wa Ufaransa na wamegoma kuondoka. Umeona?
Ah.
Wamegoma, wamesema waondoke. Na hivi ninavyoongea na Mwakilembe, katika ubalozi wa Marekani upo unafanya kazi na waliambiwa
Mm.
bado. Kuna bwana mmoja mtangazaji wa Radio Kwizera.
Mm.
Radio Kwizera anasema ipo kanda ya Ziwa Kagera huko, Radio Kwizera.
Mhm.
Akaniambia huu ni ukoloni mamboleo. Nikamwambia sio ukoloni mamboleo wewe.
Mm. Mm.
Huu sio kwamba huu ni ukoloni kamili. Hatunaga hizi lugha za ukoloni mamboleo zinatoka wapi?
Mhm.
Zinatoka wapi? Hakuna, huu ni ukoloni kamili exactly kama ule wa kipindi kile.
Mhm.
Ni ukoloni halisi, na huu ukoloni sasa hivi ni balaa zaidi. Tumeweka pale makambi ya kijeshi.
Ni mbaya zaidi. Mm. Mm.
Rais wa nchi unakubali Mwakilembe? Rais wa nchi unakubali kweli? Ndio maana marais wanakuwa ni mashoga Mwakilembe. Wanakuwa ni mashoga ni marais hao. Unakubalije wewe kambi ya kijeshi kwenye nchi yako ili wewe?
Sasa kama wakubwa wamesema.
Wakubwa wamesema nani? Kwani lazima?
Ah, sasa wewe wakubwa wako wamesema utakataa.
Wakubwa wangu wakina nani? Wewe mimi ni rais wa nchi.
Eh.
Unaniambia nakuja kuweka kambi ya kijeshi hapo kwako ili iweje?
Ndo nakuuliza wakubwa wako wakiongea, kwa sababu kama viongozi wetu wa Afrika wana mm.
Putin aendelee kuwamaliza hao manyang'au. Aendelee kuwamaliza mmoja mmoja, mmoja mmoja mpaka wataitika maji wataita ma.
Mm.
Aendelee kuwanyosha mmoja mmoja. Yaani sasa kumbe Putin yuko sahihi. Mwakilembe anasema hivi, Vladimir Putin aendelee kuwanyosha mmoja mmoja.
Mm.
Mmoja mmoja.
Mhm.
Yaani pale Ukraine pale watapita watu wengi sana pale Ukraine.
Ndio.
Watapita watu wengi katika mkono wa Vladimir, watapita watu wengi sana pale Ukraine Mwakilembe.
Mm.
Unajua kwenye nchi yangu niambie naweka military bases for what?
Aha.
Mimi nimeshindwa kulinda watu wangu.
Ndo nakuuliza sasa, kama mabosi wamesema kule nje, we utakataa we ni nani?
Kwani bosi ni nani Mwakilembe? Bosi ni Mungu, bosi ni nani?
Si mabosi wa ndugu zako.
Kuna bosi mwingi. Sasa
Eh.
ndio maana viongozi Mwakilembe
Mhm.
hata swala la ushoga linawapa shida.
Eh.
Yaani ndio maana ukuta viongozi swala la ushoga linawapa shida.
Eh.
Wanashindwa kuchukua maamuzi kamili.
Kwa sababu Mwakilembe aingia akilini kabisa. Mwakilembe aingia akilini kabisa. Mwakilembe sasa Niger hiyo imekwamia hapo. Unachimba madini ya uranium kwenye nchi ya watu, afu nchi ni maskini unaiangalia tu. Wewe ni wa kunyongwa. Wewe ni binadamu, huyo Mwakilembe wa Ufaransa ni binadamu wa namna gani? Wa namna gani wa Ufaransa? Haya, kumbe una tabia walikuwa wanajiingilia tu kwenye mataifa, yaani mataifa yake yote ambayo Mfaransa alikuwa anatawala, anaingia anavyotaka yeye, madege yanapaa, yanaondoka bila kibali chochote kile, wanaingia wanavyotaka wao, wanavyotaka wao. Sasa Mwakilembe, sasa huu ukoloni au ni shetani? Huu sio ukoloni, ushetani huu. Huu sio ukoloni. Huu sio ukoloni mambo leo, si mambo sasa. Huu ni ushetani unafanyika bana Afrika. Alafu nashangaa eti huko wakina mwaka nani huko? Wakina Bakari Mpolonga wanaanza mambo yao, oh, nimepanda nimeshuka. Oh, hivi nimepanda nimeshuka. Mambo ya kipuuzi. Wakati mambo ya msingi tumeacha chini kwenye carpet. Mambo ya msingi tunahitaji. Ndio maana Niger Mwakilembe pale Niger kwa hivi Niger hajakamilika. Hajakamilika Niger mpaka mwage damu.
Ndio.
Yaani Niger, yaani hakuna mapinduzi pale. Hakuna mapinduzi pale mpaka damu ya mzungu pale ilambe mchanga. Sio mzungu, damu ya mtu yoyote yule ambaye yupo na wazungu alambe mchanga. Haijakamilika Niger bila hatua hizo ambazo nakwambia Mwakilembe kufika. Haiwezekani ndugu yangu Mwakilembe. Haiwezekani kwa sababu ukiangalia sasa wewe umeambiwa ondoka au mimi siondoki na nini. Ondoka mimi siondoki, wamegoma.
Ndio.
Wananchi wa Niger ndio wameandamana sasa paka kwenye ubalozi wa Ufaransa, ondokeni. Hawajaondoka. Wananchi wameandamana kwenye ubalozi wa nchi gani ile? Ubalozi wa kwenye kambi ya kijeshi ya Ufaransa. Sawa? Ondokeni, wamegoma kuondoka. Wamesema waondoke. Najiuliza hawa watu namna.